Kuyazingatia ili kusudi kile ulichoitiwa kifanyike kwa ubora zaidi. Wakati tunaendelea, ninaomba uende na concept hii kwamba chochote kile ambacho Mungu amekupa anakitaka faida yake. Sasa wakati naendelea na hicho kipengele kipo, tutakiangalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa Mungu anatuhitaji kwa faida, hajatuleta kwenye huduma basi tu tuitwe wachungaji, tuitwe wainjilisti, tuitwe mitume, tuitwe waimbaji, tuitwe somebody. Amen. Anataka faida. Sasa kama anataka faida, lazima tuwe na umakini wa kutenda sawasawa na kusudi lake. Mambo ya kuzingatia tuyaorodheshe kwanza, alafu nitapitia ili tukomboe muda. Naweza nisimalize hata ile saa. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ni agizo kuu. Agizo kuu. Tumekuja katika semina tunakumbushana. Kwa tunakumbushana. Jambo la kwanza la kuzingatia kama mchungaji ni agizo kuu. Namba mbili, jambo la pili la kuzingatia, kuwa na nia ya kweli au nia ya dhati katika utumishi uliopewa. Kuwa na nia ya dhati katika utumishi uliopewa. Namba tatu, kuwa mbeba maono yaliyowekwa. Au mbeba maono yaliyowekwa. Hapa nitaongea kwa kifupi, Bishop atakuja kumalizia, maana alisema atazungumzia kipengele hicho na kukifundisha kwa undani zaidi. Namba nne, kuwa na matumizi mazuri ya rasilimali za kanisa. Kuwa na matumizi mazuri ya rasilimali za kanisa. Nitakuja kuzichambua baadaye. Namba tano, epuka vyeo na majina mazuri. Epuka vyeo na majina mazuri. Nitaielezea itakaa sawa. Namba sita, kuwa na chanzo sahihi cha ujumbe wako kanisani. Kuwa na chanzo sahihi cha ujumbe wako kanisani. Namba saba, umoja na ushirikiano. Umoja na ushirikiano ni mambo ya kuzingatia. Namba nane, uteuzi wa viongozi au wasaidizi. Uteuzi wa viongozi au wasaidizi. Haya yote nitayazungumza kwa ufupi sana kwa saa ya muda, lakini kila jambo la kuzingatia unaona ni somo linalojitosheleza. Lakini naona Mungu ametupa kidokezo kwamba ni mambo gani tunapaswa kusimama nayo ili atusaidie at least tusogee hatua nyingine mbele zaidi. Jambo la kwanza ni agizo kuu. Agizo kuu. Mathayo 28:18 mpaka 20 ndiko tunalikuta agizo kuu. Pia na injili nyingine wameandika, ila nimependelea kuchukua kipengele hiki. Yesu akajibu kwao akasema, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nimeweka kipengele hiki? Binadamu asipokumbushwa huwa na tabia ya kujisahau. Tunapokusanyika hivi ni muhimu sana kukumbushana jambo la msingi katika maisha. Wokovu wetu, Mungu hajatuokoa tuishi maisha holela. Alitupa assignment. Ametuita shambani mwake kutupa assignment. Sasa ni saa ya kujitathmini kila siku kwamba mimi nasimamaje na agizo hili. Kuna mambo ya msingi ya kuangalia katika agizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la kwanza ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Wachungaji huwa tunajisahau, badala ya kutengeneza wanafunzi wa Yesu tunatengeneza washirika. Kuna utofauti wa mwanafunzi na mshirika. Mshirika usipomwona usilaumu sana, hajaamua kushiriki. Lakini mwanafunzi ana utaratibu, lazima ahudhurie, lazima andikwe jina, lazima afahamike. Bwana Yesu asifiwe sana. Atambuliwe maendeleo yake yakoje. Kwa tutengeneze wanafunzi. Mkisoma katika pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na kuanzia mstari wa 40, tunaona maisha ya kanisa la mitume. Walikuwa na mambo ya msingi waliozingatia, ndio maana kanisa la mitume ilikuwa kwa haraka sana. Lakini jambo la kwanza waliloanza nalo ni kufundisha, wakadumu katika fundisho la mitume.
Na hapa katika agizo kuu inasema baada ya kuwafanya wanafunzi tusiridhike kwa sababu tunawaona tu mbele. Tuna kazi ya kuwabadilisha wawe vile Kristo anataka wawe.
Amina.
Ni ipi hiyo? Ni kuwafundisha. Kwa kanisa tuwe watumishi wa Mungu, hata kama wewe ni mwinjilisti, kuwa mwalimu. Kama huna hicho kipawa cha kuwa mwalimu, lea mwalimu, lakini kufundisha kanisa ni muhimu.
Amina.
Ni agizo kuu. Kwa jambo la kwanza, walidumu katika nini? Fundisho. Jambo la pili, wakadumu katika nini? Kumega mkate nyumba kwa nyumba. Wakafurahi kwa furaha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakafanya vitu shirika. Nne, wakaomba, wakadumu katika maombi. Kwa vyote alikuwa wanadumu, wanadumu. Maana yake nini? Walikuwa wanakaa kwa muda mrefu, tusifanye kijuujuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo agizo kuu, Bwana Yesu asifiwe, ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tuwe na bidii ya kufanya injili ili tulete watu kwa Yesu na kuwafundisha.
Kwa Yesu.
Hii itatusaidia kuendelea kuibeba nembo ya huduma, kwa sababu nembo ya huduma yenyewe ni gospel, ni salvation gospel.
Gospel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo inabidi tuwe watu wa injili. Hii itatusaidia katika ukuaji wa kanisa, itatusaidia kukua sisi wenyewe, itatusaidia kufika katika malengo. Kipengele hiki kuna jambo jingine la kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jambo jingine la kuzingatia ni agizo la kila leo. Agizo la kila leo. Ili agizo la Yesu lilitolewa, lakini kuna agizo la kila leo ambalo tunapewa assignment na Roho Mtakatifu. Kama tunafanya maombi asubuhi, basi muulize Roho Mtakatifu, leo nafanya kazi gani? Mtumishi wa Mungu amekazia juu ya ratiba. Ratiba ukimwonyesha Roho Mtakatifu, basi ni vyema ukamuuliza leo nina kazi gani? Atakupa assignment. Kwa sababu gani? Hatupaswi kuishi katika ufalme wa Baba yetu kiholela.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 28 inasema, nafikiri mstari wa kwanza, kwamba ukidumu katika kusikia na kuyafanya maagizo na sheria ya Mungu anayokuagiza hivi leo.
Amen.
Kwa tuna agizo la kila leo, kila siku. Ukiamka asubuhi inafika saa